Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha dua hii. Nenda kaisome dua hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, akikujalia kuisoma dua hii mara 70 kila siku wakati wa kulala, basi hasidi yoyote na mtu yoyote ambaye unamjua kama huyu ni mbaya au mtu yoyote aliyekuwa mwanga au mchawi, basi hataweza kukupata na shari yake. Ina maana katika mtaa wako kama kuna mtu mwanga, kuna mtu mchawi na watu wanamjua na anasifika kwa uchawi wake. Sasa wewe unataka ujikinge na shari yake yule mchawi, au ujikinge na shari ya majini, au ujikinge na shari ya watu wabaya, basi usoma dua hii mara 70 kila siku wakati wa kulala. Mchawi yoyote au mwanga yoyote au mbaya yoyote hataweza kukudhuru wala hataweza kukuona. Ni dua nzuri sana, isome mara 70 kila siku unapolala. Tia udhu wako vizuri, kaa kitako, soma dua hii mara 70 hali ya kuwa umeelekea kibla. Mchawi yoyote, mwanga yoyote, mtu mbaya yoyote hataweza kukudhuru utakaposoma dua hii mara 70. Inshallah, ukipata klipu hii share katika magrupu, mpe na mwenzako na yeye apate faida kubwa sana kama hizi, kwa sababu utakuwa umetoa sadaqa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watabassamuka inda waji akhika sadaqa, hata ukismile ukitabassam katika uso wa ndugu yako pia umetoa sadaqa. Kwa sadaka sio lazima hela, sadaka ni kitu chochote, hata maneno mazuri. Mtume aliposema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul lkhairi au liyasmut. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yote aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaamini siku ya mwisho, basi azungumze maneno ya kheri au anyamaze. Zungumza maneno ya kheri pia ni sadaqa. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema, katika hadithi nyingine Mtume Muhammad anasema man kathura kalamuhu kathura dhunubahu, mtu yote maneno yake akiwa mengi, akiwa na maneno mengi, yani mropokwaji, basi hata madhambi yake yanakuwa mengi. Kwa usizungumze sana mpaka ukachosha watu. Kwa nami nakupa maneno haya mazuri sana, dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuisome. Ikiwa unasumbuliwa na wachawi, ikiwa unasumbuliwa na wanga, ikiwa unasumbuliwa na watu wabaya katika mtaa wako na unataka shari yao isikupate, basi insha Allah unapotaka kulala tia udhu wako, kisha soma dua hii mara 70. Shari yoyote ya watu wabaya usiku, mchana, jioni haitoweza kukupata. Mwenyezi Mungu akulinde wewe na mimi na watu wabaya hao. Dua inasemaje? Dua inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa dhul jalali wal ikram. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma inni a'udhu bika min sharri fulani ibni fulani. Sawa, utasoma dua hiyo mpaka hapo. Narudia tena hapa kwenye fulani unataja jina la yule mkusudiwa, yule mbaya kama unamjua. Sawa, dua inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa dhul jalali wal ikram. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma inni a'udhu bika min sharri fulani ibni fulani.
Kama unamjua mbaya wako hapo, utalitaja jina lake hapo kwenye fulani ibn fulani. Kila mara moja ukisoma taja jina lake mpaka mara 70. Kwa uwezo wa Allah, shari ya watu wabaya yoyote haitoweza kukupata wala kukukuta. Narudia tena dua mara mwisho, hifadhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa dhul jalali wal ikram. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma inni a'udhu bika min sharri fulani ibn fulani. Inshallah isome dua hii mara 70 kila siku unapotaka kulala. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mchawi yoyote, mwanga yoyote, mbaya yoyote hataweza kukuona wala kukudhuru ukifanya hivi insha Allah. Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa wenzako, toa na wewe sadaka yako hii, ili na wewe Allah kulinde na hasadi na watu wabaya insha Allah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kucomment hapo chini ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa nitakayopost hapo chini inshallah. Mwenyezi Mungu akulinde wewe na mimi, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.